Yes, timu nzima.
Timu nzima na manake anasema wachezaji wamekosa passion, wamekosa kuwa na nini
Naam. Yes. Morali
na njaa ile ya mataji. Amezungumza mambo hayo, lakini sasa leo pia ametoa ujumbe mwingine pia kabla hilo haujakauka, leo umekuja ujumbe mwingine.
Naam.
Sasa tunaziangalia jumbe hizi za rais huyu wa heshima wa klabu ya Simba, na mara zote amekuwa akiibuka hali inapokuwa
Naam.
Tete, hohe hahe.
tete, hali inapokuwa hohe hahe, kama anavyosema teacher Tigana. Kwaje mambo haya?
Yeah, unajua kwanza Chumvi na Tigana kwenye saikolojia mi nimepata kupita kwenye darasa ambalo moja wapo ya kozi ilikuwa ni
Ndio.
Nilizosoma ni
saikolojia.
Ndio.
yeah.
Japo sikufikia level ya kuwa expert, lakini idea
Yaani wewe sasa hivi huwezi kuitwa mwana saikolojia.
hapana, lakini ile idea ipo.
Idea ipo ya kuiga.
Yes, yes.
Sasa katika moja ya vitu ambavyo tulifundishwa kwenye, na ile kozi ilikuwa ni optional.
Naam.
Mwalimu Nyerere pale, nimewahi kusoma mimi Mwalimu Nyerere.
Yes. Naam.
Sasa tumewahi kuelekezwa kwamba kikawaida kabisa unapokuwa na furaha sana au umechukia sana, epuka kufanya maamuzi
Mm. Naam.
Ndio.
au kutoa matamko yale. Kama wewe ni mtu ambaye uko kwenye nafasi ya kuzungumza watu wakakusikiliza, mathalan labda wewe ni mwanasiasa,
Yes. Ndio.
Ndio.
labda wewe ni mwanamuziki, labda wewe ni mchezaji wa timu, au maybe wewe ni administrator wa timu.
Ndio.
Kuna wakati lazima uwe na uwezo wa kuzimudu hisia zako zile kwamba bana, okay, tumefungwa, lakini hebu ngoja kwanza nikae, huu ni muda wa kukaa na kutafakari.
Tafakari ya
Umeelewa? Kwa sababu Mo kwake sehemu yake ya kuongea, even though ile ni akaunti yake binafsi, ana haki na anapenda Mo yale mambo, nafikiri tunamuona hata kwenye TikTok and what not, lakini there's a time for muda kiukweli, hata wale mashabiki wa Simba ambao labda huwa wana encourage hiyo kwamba tunangoja tamko, nafikiri nao wanamvuruga tajiri wa timu, kwa sababu kufungwa ni kitu cha kawaida kabisa mpirani. Na moja kati ya vitu ambavyo tunatakiwa tuviondoe vichwani mwetu, mashabiki wote, sisi mashabiki wa Simba, wapinzani wetu, mashabiki wa Yanga, haipo timu yenye haki ya kushinda kila siku.
Ndio.
kweli
Umeelewa? Lakini pia kwenye michezo lazima ukubali kwamba kuna wakati wewe si wakati wako, ni wakati wa mwenzio.
wa mwenzio. Naam.
Na sio lazima kwamba eti kila defeat ina sababu. Sometimes ni ushindani tu, ile good case scenario ya ushindani, mwenzio ameshinda, unampongeza kwamba bwana, sikiliza, umeshinda leo, umecheza vizuri.
Ndio.
Umetunyoa 1-0, ile bao zuri kabisa la kiuni la Feitoto lile. Tutakutana wakati mwingine. Haimaanishi kwamba eti kila timu ikifungwa dunia inafika
Ndio football hiyo.
Sababu
mwisho, au mashabiki wa Manchester tungekuwa wote tushajiua sasa hivi kama ndio hivyo.
Ndio.
Maana tangu Ferguson alivyoondoka ni disaster moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, mpaka wakati mwingine mnaona mnazoea, kwa sababu si walikaa Liverpool miaka 30, sasa nyinyi nani mpaka na nyinyi msikae.
ndio
Kwa hivyo jambo la kwanza la msingi ni kuondoa hii attitude. Kwa sababu gani? Inawezekana kabisa hii timu ya Simba hii, huu ulikuwa ni muda wao kujitafuta, alafu timu hii msimu ujao ikawa vizuri. Kwenye michezo haya mambo yapo.
Hii timu.
Sawa, kwa sababu things take time kwenye michezo. Haijaandikwa mahali kokote kwamba nyinyi mtashinda nyinyi tu mfululizo. Yanga nao watashinda wakati gani? Azam nao wakisema, manake Azam nao wakisema wajipange nao wapambane, Simba ndio atakuwa kukosa hicho kikombe, Yanga ndio atakuwa kukosa hicho kikombe msimu ujao.
Ndio.
Kwa hivyo Simba alifungwa kimchezo vizuri kabisa, na hata hii fenomena ya wao kutofanya vizuri msimu huu ni fenomena ya kimichezo kabisa ambayo inaonekana, na ndio maana baadhi yetu tulizungumza hivi vitu.
Ndio.
Ni mimi hapa nilizungumza kabla hajaenda kucheza na Jwaneng Galaxy, nikasema Simba hatufanya vizuri kimataifa msimu huu. Hata kwenye nani ile kwenye ngao tulisema kwamba dalili za Simba msimu huu hazitakuwa nzuri, na kweli tumeona kwenye dabi zimechezwa jumla ya dabi 4, 2 Simba kapoteza, 2 kwenye draw hawakufanya cha kutosha kwa wao let's say kushinda.
kwenye ngao. Naam, kapata sare
Again, kimichezo hili ni jambo ambalo linajadilika na unaweza ukapoint out kabisa kwamba kosa lilifanyika pale, lilifanyika pale, lilifanyika pale, lilifanyika pale. Lakini sasa hatari iliyoko, si umemwona Pablo?
Ndio.
Pablo anaweza kalaumiwa kwa makosa ambayo hayamhusu, kwa sababu of course yeye kama kocha anawajibika ku raise level za wachezaji. Lakini kwa mfano Pablo akikwambia mie hapa mchezaji ambaye nimemsajili ni yupi, mpaka utegemee ni raise level yake, kwa sababu kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya kusajili wachezaji na ku raise level zao.
Yes.
Ni ngumu mchezaji ambaye hujamsajili wewe kuongeza kiwango chake, kwa sababu hujui background yake, hujui uchezaji wake ukoje. Kuna mambo mengi sana kwenye kumuona mtu akiwa anacheza alafu ukamchukua aje kwenye timu yako. Kwa hivyo Mo haya mambo azungumze na watu wake, kuna viongozi amewaweka chini yake, labda kama anatafuta sympathy ya mashabiki, lakini kwa mashabiki nao hii attitude na inahamia kwa mashabiki. Haijaandikwa kokote kwamba nyinyi mtakuwa mnashinda kila siku, na tuwe na vifua vya kuelewa kwamba kwenye michezo utapoteza na utafungwa.
Yes.
Yani ndio uko sahihi kabisa.
Sio kwamba umefungwa. Manake mashabiki wa Liverpool, mtu kama Muchacho sasa hivi unafikiri kama angekuwa anaendekeza vitu hivyo, si huenda angekuwa amelazwa sasa hivi labda.
Uko sahihi kabisa, kwa maana katika mchezo wa soka kuna kupoteza na kuna kushinda, na uwezi uka maintain muda wote wewe uko katika kiwango kile kile, unakwenda unashuka, unapotea, unaanza tena upya.
Naam. Yes. Kushinda.
Tuliiona wakati fulani TP Mazembe Englebert ilikuwa juu kabisa ile uliiona, ikaja ikashuka ikaacha mataji
Naam.
Hii Yanga kuna wakati Yanga umesahau, Yanga wana striker Kavumbagu,
hii Young Africans hiyo. Ndio.
Yes, nakumbuka.
Ngoma yuko pale, Msuva yuko sawa
Ndio.
Tambwe.
sawa. Yani wana timu proper na walinyanyasa, walichukua ubingwa au mara tatu mfululizo.
Ndio, ni kweli.
Simba nani beki yule Hassan Kesi kavurugwa mpaka pasi anatoa mwenyewe
Yes.
Mpaka yeye mwenyewe
kwa Ngoma.
Ngoma anafunga.
kwa ndio.
Yanga alikuwa katika ubora wakati huo, Simba wakaja wakajitafuta. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sio mpaka eti atafutwe mchawi, sijui Rage anatoka huko naye anaongea ya kwake. Sasa hii ni timu ambayo jukumu lake ni kushinda mpira wa miguu.
Watu wenye ushawishi.
Rage anatoka anaongea habari za mwenyekiti. Mwenyekiti alisababisha nini mpaka timu ikafungwa 1-0 Jumamosi?
Anasema kwamba mwenyekiti hana sauti.
Kwamba mwenyekiti hana sauti.
Sasa watu
Sauti ya mwenyekiti ilibidi ifanye nini Jumamosi pale ili watu washinde?
ndio.
Yeah, neno zuri kama zungumza Jofu kwenye kitita
Hamisi Kigwangala yeye anahoji nini ile cheki imewekwa katika akaunti gani?
No, vitu anavyohoji Sheikh Hamisi ni vitu vya msingi kabisa, lakini havina uhusiano wa moja kwa moja
uwakilishaji.
Na mechi ndio.
na kinachotokea uwanjani kwenye dakika ya 90. Yaani zile bilioni zile kujua benki yake sio kitu kilichomfanya
Uko sahihi.
Labda pengine anahoji hizi bilioni,
Beno ashindwe kuokoa shuti.
Naam.
inawezekana hizi bilioni kama zingekuwa kweli na mzigo wa kweli umeingia, labda pengine anavyosema inawezekana kwamba tungekuwa na uwezo wa kuleta wachezaji wa ukweli kabisa na si hivi ambako mpaka sasa wanasema kwamba mkifumue kikosi chote, anachosema mwekezaji. Pengine ndio maana anahoji labda zile hela zingesaidia pengine kupata kikosi uwekezaji wa ukweli hasa.
Yeah. Kutengeneza timu mpya nzuri. Ukiangalia Kigwangala kama wana itilafu wao wenyewe na ni muda mwingi, kuna wameanza muda mrefu, hajawahi kuamini kwenye kauli zozote za Dewji na hasa kwenye uwekezaji.
Ndio.
Ndio maana amekuwa anaibuka na kitu na anaweza kuwa na hoja msingi kwenye uthibitisho kwamba kama ni kweli to prove kwa jambo ABC, onesha hiyo benki ambao fedha hii ilikuwa addressed, fanya kitu hichi.
Ndio.
Na nakumbuka wakati wa itilafu zao zinaanza, zilifikia pahala zilimachua kwenye level ya juu sana.
Ndio.
Dewji alinyanyuka akasema, najua haigusa kwa sababu nimekunyima mkopo fulani.
Wa boxer.
Yes, yeah.
Ambayo nayo, sorry nikukatishe, halikuwa jambo zuri kabisa, kwa sababu hao ni mazungumzo yao binafsi kabisa, hayakuwa na nafasi yoyote
Yes. Binafsi kabisa, naam.
Ndio.
kwenye masuala ya mpira pale.
Yes.
Ni sawa leo tunabishana, wewe unanicheka labda wewe Yanga mimi Simba, alafu mimi nakwambia wewe nenda bwana, ndio maana nimekununulia bia juzi.
Ila mfano huo.
Sasa vina uhusiano gani
Ndio.
Yes, kwa hiyo unaona kwamba hata Kigwangala kwa muda alioibuka bado anamcriticize mwekezaji.
na mechi?
Yeye hajapata kumwamini hata siku moja. Japo alikuwa na njia nzuri zaidi kwa sababu ya uweledi wake, ni mtu mweledi sana.
Yeah.
Mimi nimebahatika kukaa naye vikao vingi.
Nani?
Yes, Kigwangala. Yes, unaiona IQ yake, intelligent quality yake iko juu.
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kutumika kama daraja zuri badala ya malumbano haya kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wapo ambao wanaamini kwamba itilafu zile zilifika pahala zikagusa mamlaka ya juu, tolewa kwenye nafasi hii. Wapo wanaoamini hivyo kutokana na hizi pande mbili zinazosigana. Lakini kwa kile ambacho kilianza jana kwa kupitia Mo Dewji, Jeff ameongea pointi nyingi, lakini amini usiamini, kubwa ambayo nimeipenda ni staha, kifua. Wanakuambia kwamba hata familia zetu hizi tunagombana ndani kila uchwao, lakini huwezi kunyanyuka kwenda nje kwa haraka ukaanza kuexpose kitu hichi kiko hivi, dadangu kanikosea, kakaangu kanikosea ndani ya familia.
Swala la kawaida kabisa.
Hapana, ina njia sahihi za kuweza kutatua, na zipo familia Zina ustaarabu wa vikao hata vya mwaka, familia tu, kabla kwenye ngazi ya madaraka kama haya ambayo yapo, au kitu chenye kinachoonja tunasema public interest, chenye watu wengi wengine. Familia kwa mfano, zipo familia mkikosana hivi, nakwambia subiri kwenye kikao cha mwisho wa mwaka Desemba na kuwasha mbele ya familia, babu kubwa atakuwepo, atakuwa nani, ndio sehemu sahihi. Sasa Dewji hakuna pa kujificha.
Kwamba hakuna pa kujificha.
Dewji kwa influence yake, otherwise sisi tunamuona ni mwenye ushawishi, lakini yeye atambui ushawishi wake. Ndio maana akija na kauli yake tunaanza kupay attention kupitia mitandao yake ya kijamii, tunaenda kutafuta kusudio lake lilikuwa ni nini kwenye wakati huu. Ukiangalia kwenye ku reshuffle team amezungumza general, lakini kashapelekea hofu hasa kwa wachezaji ambao pia umri umesogea na hawajaperform vizuri ndani ya club kwa sababu amegusa kwamba natakiwa tu reshuffle.
Ndio, wapo wachezaji wanatajwa, lakini pia ukiangalia pia wapo katika hao wanaotajwa wachezaji wengine unashangaa, lakini hawapati nafasi ile ya kutosha.
Naam. Ya kutosha, naam.
Mchezaji kwa mfano kama Kagere hapati nafasi ya kutosha
Naam.
Kabisa kabisa.
sasa hivi, lakini mimi namuona ni mmoja wa wachezaji wenye jicho la
Yes.
Bado yani bado yani bado
kuona bao, lakini ukiangalia kwa mfano kama mechi iliyopita ya juzi ile kaingizwa dakika ya 80
Naam. Nilikuona Mwanza pale ukishuhudia ile.
asingefanya.
asi
Asingefanya maajabu.
Of course unajua kwanza, ndio maana kuna methali moja ya Kiingereza ambayo tafsiri yake ni kwamba ushindi una wazazi wengi, lakini kipigo siku zote ni yatima. Yaani timu inapokuwa imefungwa, nyinyi mliofungwa mnabaki kama yatima, manake hakuna mtu ambaye yuko upande wenu. Kwa hivyo vitu vingi sana vinaweza vikazungumzwa katika hali ya kawaida, lakini hebu tuangalie Yanga.
ndio
Yanga hawana wachezaji wenye umri mkubwa.
wanao
Wanao.
Aucho mdogo yule,
Hapana, Aucho mkubwa.
mkubwa
Senior.
Mayele ni mdogo. Kwa hivyo hii issue ya kusema kwamba watu wana umri all over, yani hii ligi yetu sio ligi ya watoto wadogo. 80% ya wachezaji ni watu 30 and above. Maybe the remaining 20% ndio watoto wadogo. Hakuna mtoto mdogo anayecheza kwenye ligi, and that goes kwenye African football karibu kila sehemu. Sasa issue ya kusema kwamba huyu fulani labda ni mzee au sio mzee, haya ni mambo ya kufanyiwa assessment na bench la ufundi,
ndio
Na bench la excellent.
sio kufanyiwa assessment na Mo, kwa sababu hayuko hata mtu mmoja ambaye amewahi kumtuhumu Mo kwa kuwa mtaalamu wa mpira.
ndio
Yeye ni tajiri wa timu, lakini masuala ya soka anahitaji experts wengine.
na yeye kama ni mwekezaji abaki katika eneo hilo la uwekezaji.
La weke.